Kwa sasa Yanga inazungumziwa sana au Yanga inazungumzwa kwenye kila kitu. Yanga ndio ambao wanaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana ndio vinara mpaka sasa hivi wakiwa na alama nyingi zaidi, lakini pia Yanga ndio timu ambayo kwenye dirisha hili dogo la usajili tayari imeshakwisha kuweza kufanya sajili za wachezaji kama wanne hivi mpaka sasa hivi. Dirisha litafungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, ila ukiangalia kwa kasi ambayo wako nayo Yanga, utagundua kwamba hawataki mchezo kwenye swala hili. Sasa mjadala umekuwa ni kuhusiana na matumizi ya pesa ambazo zinatumika na wametoa niseme kwamba wameweka wazi namna ambavyo wameweza kuweza kutumia pesa kwenye kuweza kusajili baadhi ya wachezaji ambao wametajwa au baadhi ya wachezaji ambao wameshakwisha kuweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya wananchi wa Jangwani. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Bado hujafanya hivyo, basi nakukumbusha uweze kufanya hivyo ili kuendelea kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Sio vibaya ukimkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako pia aweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Hapa ndio nyumbani, utapata taarifa zote za kimichezo. Hii ni kazi yangu kufahamisha kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Nimekwambia gumzo ni usajili wa dirisha dogo ambao unaendelea kwa hivi sasa. Utafungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2021. Sasa taarifa nilizonazo ni kutoka ndani ya kikosi cha Yanga au kuhusiana na klabu ya Yanga. Imetajwa kwamba imetumia shilingi milioni 50 kuweza kufanikisha usajili wa mshambuliaji ambaye alikuwa akichezea kikosi cha Mbeya Kwanza, Crispin Ngushi aliyekuwa akiwindwa pia na Simba na kuweza kumpa mkataba wa miaka 3 kuweza kuitumikia timu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Yanga imepora mshambuliaji ambaye alikuwa akiwindwa na watani wao wa jadi kwa maana ya Simba. Yaani popote alipo Yanga lazima yupo Simba. Imekuwa hivyo, yani ni utamaduni ambao ni ngumu sana kuweza kuachana nao au kuweza kufuta. Alipo Yanga Simba lazima atakuwepo. Usajili wa Ngushi ambaye ana mabao 3 na ameitumikia timu yake ya Mbeya Kwanza kwenye michezo 11 ya ligi kuu kwa msimu huu ni wanne kwa Yanga kuweza kusajiliwa katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amesajiliwa wanne, na ukimwondoa Ngushi yupo mchezaji mwingine ambaye alisajiliwa ni Abdultalibu Amsheri, yuko Dennis Nkane, Abubakari Salum Shuaboy pia. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo ni kwamba mshambuliaji huyo amesajiliwa kwa dau hilo la milioni 50 baada ya pande zote mbili kwa maana ya Yanga pamoja na Mbeya Kwanza kuweza kufikia mwafaka mzuri katika mazungumzo yao pamoja na mchezaji husika kuweza kukubaliana na ofa ambayo iliweza kuweza kupelekwa. Na mtoa taarifa amesema kuwa katika makubaliano hayo ni lazima asaini mkataba wa miaka 3 kutokana na umri wake mdogo aliokuwa nao utakaomfanya adumu kwa muda mrefu katika soka. Sasa ndo pale tunaangalia kwamba wachezaji ambao wanasajiliwa, je, wanasajiliwa tu kwa sababu maalum au wanasajiliwa alafu enda akakalie bench? Na amesema dau hilo la usajili litakwenda sambamba na mshahara wa shilingi milioni 3 kwa kila mwezi kwa kipindi chote atakacho kuwepo ndani ya Yanga, pamoja na kukaa katika apartment nzuri kabisa ya kisasa kwenye ule mkataba wake ambao ameweza kuweza kupewa, au hizo ni ofa ambazo zipo kwenye mkataba wa mchezaji husika mara baada ya kuweza kukubaliana. Anasema hivi, haikuwa kazi rahisi kufanikisha saini ya Ngushi kutoka Mbeya Kwanza kuja Yanga, kwani kulikuwepo na vita kubwa kutoka kwa wapinzani wetu Simba ambao walikuwa wakihitaji pia saini yake. Anasema hivyo mtoa taarifa, usajili wake tulifanikisha muda kidogo, wiki moja iliyopita, ilikuwa ni kabla ya kuweza kumtambulisha rasmi kwa kuweza kuachia pia picha zake zikimwonyesha akisaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga au akisaini kandarasi ya kuweza kuitumikia timu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni kwamba maskauti kama inawezekana upande mwingine wanaweza wakaamua wakae pembeni tu wanaangalia wenzao wanafanya nini, wakimsikia huyu basi wanasogea kuweza kukamilisha dili, ila haipo hivyo, ila imekuwepo vita ya kuweza kugombania wachezaji, na hii ni kutokana na ubora wa mchezaji husika. Anasema hivi mtoa taarifa, kama uongozi tulifikia uamuzi wa kumpatia ada ya uhamisho ya shilingi milioni 50. Hiyo ni pamoja na mshahara ambao atakuwa akilipwa wa shilingi milioni 3 ambao atakuwa akilipwa kwa kila mwezi, lakini pia hiyo itaenda sambamba na apartment ambazo tumekuwa tukiwapa wachezaji wetu wa kigeni na wale wanaotoka nje ya Dar es Salaam. Hiyo ni kwa mujibu wa mtoa taarifa ambavyo ameweza kuweza kuweka wazi. Kwa upande wa Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wa klabu hiyo, namzungumzia Bwana Frederick Mwakalebela, kuhusiana na swala hilo anasema kwamba dau la usajili ilikuwa ni siri kati ya uongozi wa timu na mchezaji husika, hivyo alishindwa kuweza kuweka wazi hapo awali, ila za kutafuta tafuta zimejulikana, imefahamika kwamba dau alilolitoa Yanga kuweza kumsajili ni shilingi milioni 50, huku mshahara ofa yake ikiwa ni shilingi milioni 3 kwa kila mwezi ambao atakuwa akilipwa ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Na usajili huu unatajwa kwamba ni kwenye kile ambacho Yanga wanakifanya kuendelea kuweza kusapoti vijana au kuendelea kuweza kuonyesha vijana njia za mafanikio, ndicho ambacho wanakilenga hasa kwa hivi sasa klabu ya soka ya Yanga. Ukiangalia ni wachezaji ambao bado ni wadogo kiumri, kwa hiyo wanahitaji pia kuweza kupata experience zaidi kwenye timu, kujifunza pia mengi zaidi, na huenda ikawa ni exposure kwao, kwa maana nafasi ya kuweza kuonekana nje ya Tanzania na pengine wakasajiliwa huko. Kwa hiyo Yanga kuwasajili wachezaji kama hawa, naweza nikasema kwamba moja wapo inaweza ikawa hiyo ni sababu kuweza kuona jinsi gani ambavyo naweza kuweza kusaidia vijana kuweza kutoka hatua nyingine kwenda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hicho ndicho ambacho kipo kwa sasa hivi, usajili unaendelea kama kawaida. Unazungumziaje kuhusiana na hicho ambacho kipo kwa sasa, matumizi ya fedha na nini, vitu vingi sana. Maoni yako, mtazamo wako ni muhimu sana. Kile ambacho utaniandikia nitapitia na kuweza kukifanyia kazi na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kufikia na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, jiunge tu kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.